Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, tukiwa tena leo ni siku nyingine tunaendelea na darsa zetu mbalimbali juu ya kuifahamu Qur'ani na namna gani basi mtu anaweza kuitumia Qur'ani katika kutatua shadaid, shida zake za aina mbalimbali kwa mujibu wa maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, katika darsa yangu ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala nitaileta kwako na hasa tutaileta darsa ya aya 20 ambazo aya hizo la utajua namna ya kuzitumia kwa utaratibu wake biidhnillahi alkarim, bas Allah atakujalia kuwa mahbuban inda nnas wa ma'zuzan wa mukraman, utakuwa ni mtu ambaye unayependwa na kila atakayekuona, awe mwanamume, awe mwanamke, awe mtoto, awe mkubwa, awe mzee au kijana. Basi lau kama utajua namna ya kuzitumia aya hizo 20 biidhnillah kwa taratibu zake, basi wewe utakuwa ni mtu unayependwa na kila mtu anayekuona mbele ya macho yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mara kadhaa mtu unapokuwa ni mahbub, kwa maana ukiwa ni kipenzi cha watu, basi bila shaka na mambo yako mengi sana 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 yatakwenda vizuri, yatakwenda kwa wepesi, kwa sababu pale unapokubalika na unapopendwa na kutukuzwa na kuonekana wewe ni mtu bora miongoni mwa watu bora, basi kadhalika ndipo penye wepesi wa wewe kuyaendea mafanikio yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali kama hiyo nakwambia kun mahbuban, kuwa ni mtu anayependwa nyakati zote katika rika zote, yani ili uishi kwa amani, basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, unapopendwa na wafanyakazi wenzako katika kazi ambayo wewe unafanya, bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bila shaka hapo utaishi kwa amani, kwa furaha, kwa faraja ya hali ya aina kadha. Lakini kadhalika ili uishi kwa amani na furaha, wewe dada yangu, ni pale ambapo unapopendwa na mumeo, ukapendwa na ndugu wa mume wako, ukapendwa na wazazi wa mumeo, bila shaka mahala hapo utaishi kwa amani, kwa faraja na furaha ya hali ya aina yake. Na kadhalika vile vile wewe mwanamume, bila shaka biidhnillah utaishi kwa furaha, kwa faraja, kwa amani, iwapo kama mkeo atakuwa anakupenda na familia ya mke na wale wanaokuzungukeni wakiwa katika hali ya kukupenda katika mazingira kama haya. Sasa kwa mazingira kama haya biidhnillah, nataka nitoe taaluma na maarifa ya namna ya kuzitumia aya zisizopungua 20 zilizo ndani ya Qur'ani zitakazokufanya wewe kuwa kipenzi cha kila mmoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika suala hili wapo baadhi ya watu wanaweza wakaulizana au wakajiuliza ya kwamba je, hili jambo kisheria likoje? Inafaa kweli kumfanya mtu akupende katika hali ya aina kadha? Hapa naomba unisikilize vizuri, alafu kisha niingie katika maalumat na taaluma iliyokuwa bora, ili majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini afahamike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, ikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu mashekh zetu hawa, kwa kuwa wao wametupa maalumati haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tuliyotoa kwa mashekh zetu hawa. Allah awape kila aina ya kheri, salama, amani na mafanikio kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ifahamike ilmu hii sio kwamba inafaa kupewa kila mtu, la, bali ilmu ni maalum kwa watu fulani watakaoonekana wana mandhari mazuri, kwa maana wana akili iliyotulia, lakini kadhalika wana nidhamu nzuri, wana heshima nzuri, lakini wana uvumilivu wa kutosha. Ndio ilmu hii wanaweza wakapewa katika hali za aina kadhaa. Ndugu zangu, baadhi ya ulama wao walitazama hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na wakatoa majibu. Je, inafaa basi mtu kuomba dua ili apendwe na watu? Je, linafaa jambo la namna hii? Baadhi ya ulama wakajibu wakasema, fa innahu yashra'u su'ala Allahi ta'ala an yuhibbaka ila fulani au ila umumi lmuminin. Akasema kuna sheria maalum ya kwamba sheria hiyo inayotoa ruhusa kwa mtu yoyote kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanye mtu huyo kuwa ni kipenzi, ima apendwe na mtu fulani au ila umumi lmuminin, au apendwe na wauminio wote kabisa. Ipo sheria inayokubali mtu kulifanya suala hilo. Kwa nini tunasema faqad talaba Abu Hurairata minan nabi sallallahu alayhi wasallama, Sayyiduna Abu Huraira yeye alimtaka Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama an yasala Allah ta'ala an yuhabbibahu huwa wa ummahu radiyallahu anhuma ila almu'minin. Sayyiduna Abu Huraira yeye alimuomba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama an yasala Allah ta'ala an yuhabbibahu huwa wa ummahu, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, yani Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amfanye Abu Huraira kuwa ni kipenzi cha watu, yeye pamoja na mama yake, waumini wampende sana. Mtume sallallahu alaihi wasallama alitakwa alifanye hili na Abu Huraira, kwa maana amuombe kwa Allah ili Allah amjalie Abu Huraira awe ni kipenzi kwa watu, yeye pamoja na mama yake. Haya ni mambo ambayo sahaba mtukufu huyu wa Bwana Mtume Muhammad anamwambia Bwana Mtume amuombe dua ili awe kipenzi cha watu. Lakini na haya tunasema kama fi sahihi Muslimin, na haya yamethibiti kama ilivyo katika sahihi ya Muslim. Tunasema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu annahu qal, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimshukie, ya kwamba Abu Huraira amesema, qultu, anasema nimesema mimi, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ud'u Allah an yuhabbibani ana wa ummi ila ibadihi almu'minin wa yuhabbibuhum ilaina. Alisema nimesema mimi Abu Huraira kumwambia Mtume, ewe Mtume wa Allah, ud'u llaha, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, an yuhabbibani ana wa ummi, anifanye kuwa ni kipenzi mimi pamoja na mama yangu, ila ibadihi lmuminin, anifanye niwe napendwa na waumini wote. Lakini sio tu mimi niwe napendwa na waumini wote, wayuhabbibuhum ilaina, Na wao waumini wote wawe wanatupenda sana sisi, yani wafanye sisi tuwapende waumini wote na wao kadhalika watupende katika hali za aina kadha. Sikiliza nini alichokisema Bwana Mtume Muhammadin baada ya Sayyiduna Abu Hurairata radhiyallahu anhu kumwomba Bwana Mtume amuombee dua apendwe na watu kama jinsi ambavyo na watu nao bila shaka naye pia awapende watu katika hali za aina kadha. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, ndipo Mtume akasema, akanyanyua mikono akiomba dua, Mwenyezi Mungu amjalie Abu Hurairata awe ni kipenzi cha watu na watu wawe kipenzi chake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema, Allahumma habib abdaka hadha, akasema ewe Mwenyezi Mungu nakuomba mjalie mja wako huyu awe kipenzi cha watu, yani Aba Hurairatan. Aliyemkusudia hapa ni Abu Huraira wa ummahu, na mama yake, ila ibadika almu'minin, wawe ni vipenzi, wawe wanapendwa, wanaheshimiwa, wana hadhi na daraja kubwa kwa waumini wote. Hii ni dua anaiomba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama kumwombea Abu Hurairata radhiyallahu anhu. Lakini kadhalika akasema tena Mtume, wa habib ilaihim almu'minin, ya Rabbi, na nakuomba kwa hurma na utukufu wako pia na wao wawapende wauminio. Wama khalaqa mu'minin yasma'u bi wala yarani illa ahabbani. Anasema fama khalqu mu'minin, hakuwa yoyote miongoni mwa viumbe aliyo mu'min, yasma'u bi, atakayenisikia mimi Abu Huraira, wala yarani, na wala hatoniona mimi, hakuniona mimi yoyote miongoni mwa viumbe au waaminio, illa ahabbani, isipokuwa alinipenda kutokana na dua ambayo niliombewa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa mujibu wa hadithi hii inatuonyesha wazi ya kwamba wewe kumwomba Mwenyezi Mungu mtu fulani akupende, au kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala watu fulani wakupende na wewe uwapende, si katika jambo baya, bali ni katika jambo ambalo sheria inaruhusu kufanyika kwa jambo hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa swali ni moja la msingi sana ambalo nataka hili swali ndilo ambalo litatupeleka moja kwa moja katika kuziona aya 20 ambazo zilizo ndani ya Qur'an, ambazo kama utajua zile njia za kupita katika aya hizo, utakuwa ni kipenzi cha kila aliye mbele yako, kipenzi cha kila anayekuona, kipenzi cha kila anayezungumza nawe, kipenzi cha kila ambaye anayekuwa karibu nawe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hapo utakuwa umefaulu katika maisha ya dunia. Ukiwa ni mtu unayependwa, basi mengi yatakwenda kwa wepesi na urahisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa tunataka kuzitazama hizi aya 20 ambazo ni muhimu sana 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 uweze kuzifahamu, nazo zinakwenda kutokana na tofauti ya jina la kila mmoja na mahbubahu, na yule mpenzi wake anayetaka ampende awe katika hali ambayo ilikuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa nitaeleza khawasi kidogo za hizi aya, alafu ndipo nitakuja kuingia katika aya zenyewe, alafu baadaye biidhnillah tutakuja kutoa maalumati sasa ya namna ya kuzitumia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema fahadhihi alayat laha sirrun adhimun jidda. Tunasema na aya hizi ambazo ni aya 20 ambazo ndani yake zimejaa maalumati ambayo kama mtu atajua kutumia maalumati hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bila shaka mtu huyo atakuwa anapendwa sana katika jamii yake kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema aya hizi laha sirrun adhimun jidda, zina siri nzito sana sana sana, fil mahabbati wal ulfati.
Walmawaddati walutfi walqabul, kumfanya mwanadamu kuwa ni mtu mwenye mahaba katika jamii yake, anapendwa. Walulfati, na kumfanya mtu kuwa ni mtu ambaye bila shaka anakuwa na ulfa baina yake na baina ya jamaa zake na ndugu zake na yule ambaye yeye anampenda, awe na ulfa, kwa maana wawe na mahusiano mazuri ya kimahaba, ya kimapenzi, mahusiano mazuri ya maelewano katika mazingira kama haya. Lakini walmawaddata, kadhalika na mawadda. Tunapozungumza mawadda, maana yake ni mapenzi ya ndani yanayobakia baina ya mke na mume. Basi kama unataka mkeo akupende kupita kiasi au mumeo akupende kupita kiasi, ndio twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kuyafahamu haya kwa mujibu wa maelekezo sahihi yaliyo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, lakini kadhalika mimma iqtadathu tajriba, katika yale ambayo majaribio yamefanyika sana katika kuyafanya hayo, na natija nzuri yenye neema na fadhila na faida kubwa ikawa ni yenye kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika hali za namna hii tunasema wal utfi, lakini kadhalika na utfi nayo, kwa maana kule kuungana baina ya watu labda waliogombana, wakawa kila mmoja yupo na habari zake, hana habari ya kumsikiliza mwenzake, hana habari ya kusikiliza nini anachotaka mwenzake. Hii ni utfi, kwa maana kuwaunganisha wale ambao tayari kumekuwa na mipasuko kwao. Basi hizi aya 20 ambazo zinaleta mahaba na mapenzi, basi lau kama utajua namna ya kuzitumia, basi hata wale waliofarikiana, ikatokea mipasuko, ikatokea mizozo, basi Allah subhanahu wa ta'ala hujaalia wakaungana, wakawa salama, mizozo ikaondoka, mahaba yakatawala. Na hii inanikumbusha katika ardhi ya Oman, takriban miaka 3 iliyopita, kuna mtu alikuwa katika mpasuko mzito sana baina yake na mkewe, baina yake na familia yake, basi ulikuwa na mashaka makubwa, lakini alhamdulillah tulifika pale, tulifanya jambo kubwa, Allah akafanya makubwa na muujiza mkubwa kwa hurma na utukufu wake kupitia aya hizi 20 ambazo nitakuja kubainishia maalumati yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika walqabul, kadhalika hizi aya 20 zina siri nzito mno. Ukitaka wewe kuwa ni mtu ambaye unakubalika kwa mumeo, unakubalika kwa mkeo, unakubalika kwa bosi wako, unakubalika kwa wafanyakazi wenzako, unakubalika kwa majirani zako na hata jamii yako, aya hizi 20 ndiyo aya pekee kama utajua namna zinavyotumiwa, Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, aya hizo ni aya gani? Nitaanza na aya hizi kwa kuzitaja, alafu baadaye biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakuja sasa kuchambulia taratibu na namna ya matumizi yake, na hapo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, miongoni mwa aya hizo, aya ya kwanza kabisa ni aya ya 165 katika Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbi llahi walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Hii ni aya ya mwanzo kati ya aya 20 ambazo lau utajua namna ya kuzitumia biidhnillah, Allah atakujalia kuwa ni mtu ambaye unayependwa sana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika aya ya pili miongoni mwa aya 20 ambazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala lau kama zitafanywa katika utaratibu uliokuwa bora, Allah atajalia kila la kheri. Kadhalika ni aya ya 14 katika suratu Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanina walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwamati walan'ami walharth dhalika mata'u alhayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Hii ni aya ya 14 katika suratu Ali Imran, ambayo hii ni aya ya pili katika aya 20 ambazo bila shaka lau katika Aya hizo utajua namna ya kuzitumia, utatengeneza sulhu kubwa baina yako na mkeo, baina yako na wafanyakazi wenzako, utatengeneza mahaba na mapenzi ya hali ya juu baina yako na wale ambao unataka wakupende biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini aya ya tatu ni aya ya 31 katika suratu Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Na aya ya nne ni aya ambayo inapatikana katika suratu Ali Imrani aya ya 103. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana. Hii ni aya ya nne katika aya 20. Lakini aya ya tano ni ile aya inapatikana katika suratu Ali Imran, kwa maana aya ya 159. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Lakini aya ya sita ni ile aya ambayo inapatikana katika suratu Ali Imran aya ya 188. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhab wa lahum adhabun alim. Aya ya saba ni aya ambayo inapatikana katika Suratul Maida aya ya 54. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'ala almu'minina a'izzatin 'ala alkafirin. Aya ya nane aya inayopatikana katika suratu Al-Anfal, ambapo hapa kuna aya mbili, yani kwa maana aya ya 62 na aya ya 63. Anasema Allah, huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum innahu azizun hakim. Na aya ya tisa ni aya inapatikana katika surati Yusuf aya ya 30. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qad shaghafaha hubban inna lanaraha fi dalalin mubin. Lakini aya ya 10 ni aya inapatikana katika surati Al-Hujr, surati Al-Hujr aya ya 47. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Na aya ya 11 inapatikana katika Suratul Kahfi aya 99. Allah anasema fajama'nahum jamaa. Lakini aya ya 12 ni aya ambayo inapatikana katika Suratu Maryam aya ya 96. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Lakini kadhalika aya ya 13 ni aya inapatikana katika Suratu Taha aya ya 39. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walqaitu alayka mahabbatan minni walitusna ala aini. Na aya ya 14 ni aya inapatikana katika surati Rum aya 21. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Na aya 15 ni aya inapatikana katika suratu Sad aya 32. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faqala inni ahbabtu hubba alkhairi an dhikri rabbi hatta tawarat bilhijab. Na aya ya 16 ni aya inapatikana katika surati Shura aya 29. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa huwa ala jam'ihim idh yasha'u qadir. Lakini na aya ya 17 ni aya inapatikana katika surati Muhammad aya ya 5. Allah anasema sayahdihim wa yuslih balahum. Na aya ya 18 ni aya inapatikana katika suratul Mumtahina aya ya 7. Allah subhanahu wa ta'ala anasema asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum minhum mawaddatan wallahu qadir wallahu ghafurur rahim.
Na aya ya 19 ni aya inapatikana katika Suratu Saf aya namba 13, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Na aya ya 20 ni aya inayopatikana katika Suratul Adiyat aya ya 8, Allah anasema wa innahu lihubbil khairi la shadid. Hizi ndiyo hisabu ya aya 20 ambazo lau kama utajua namna ya kuzitumia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wewe utakuwa kipenzi cha kila mtu, wewe utakuwa ni kipenzi cha yule umtakaye, yule umpendaye. Mathalan, yupo mtu ambaye unaona huyu natamani awe kipenzi changu, huyu natamani awe mpenzi wangu katika kheri, katika majambo mazuri yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndizo aya ambazo unaweza kuzitumia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na majambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Sali ni moja la msingi. Ndugu zangu, zinatumikaje sasa hizi aya? Hili ndo swali moja la msingi sana, na namna ambavyo nitakavyotumia mimi ninaitwa Yusuf. Labda mathalan nataka mtu awe mahbubi yangu, labda ni mtu anaitwa, labda anaitwa Fatima mathalan. Katika mazingira kama haya, je, aya hizi ninazitumia katika utaratibu wa hali ya aina gani? Ni tofauti sana namna ambavyo nitakavyotumia mimi na namna utakavyotumia wewe katika utaratibu wa aina kadha. Usikose kufuatilia episode yetu namba 2, ndio itakuja kumaliza na kupa ilmu na maarifa ya haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunatoa ilmu hizi ili ufanye wewe mwenyewe, kwa sababu lau kama utataka sisi tukufanyie lazima itakugharimu. Kanuni inaendelea kuwepo pale pale inayosema in tushghili nasa taghram thamana, iwapo wewe utamshughulisha mtu kuacha yake kushughulika na yako, basi hakika bila wasiwasi lazima utagharamia thamani ya wewe kumfanya mtu ashughulike na majambo yako. Ndugu zangu, unaweza ukafanya mwenyewe, ingawa baadhi ya watu anasema ya kwamba naam, mimi nitafanya, lakini nataka pia na mwalimu naye anifanyie. Sio tatizo, lakini sala ni moja, lazima utagharamika katika hilo ambalo wewe unataka ufanyiwe katika mazingira kama haya. Ndugu zangu, kheri ni kubwa sana sana sana, na kitabu cha Qur'an kina asrar, kuna siri nyingi mno, lakini siri hizi sio kila mmoja atazijua, la, bali ni siri ambazo Mwenyezi Mungu humpa yule ambaye amtakaye, na kama tulivyoona katika darsa zetu zilizopita, Ibnul Qayyim amelieleza hilo katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tukutane katika episode namba 2, na bado tunaendelea kukumbusha kwako wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia. Haya ni masiku ya mwishoni kabisa katika mwezi wa Shaaban. Jitahidi nawe kuwa ni mmoja katika wale ambao watakaoingia katika orodha ya kitabu chetu kwa ajili ya kuwasaidia na kuwafutarisha wale watu wenye hali ngumu, wenye hali duni. Basi nawe ingia katika orodha kama walivyofanya wenzako, wametuwakilishia sadaka zao, ili tukusanye zile sadaka tununue mahitaji yanayohitajika, ili kadhalika na wale wenye hali duni nao wafurahie katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atujalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.